Chakula ikiwa na sumu ya dawa.
Na sasa tupate yaliyojiri magatuzini na Ochieng Cynthia.
Kaunti ya Kilifi imezindua kitengo maalum cha kukabiliana na janga la wizi wa madawa hospitalini baada ya tukio hili la wizi kudaiwa kuchangia pakubwa uhaba wa madawa katika hospitali za umma. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ametangaza haya siku 2 tu baada ya wafanyakazi wawili wa kaunti hiyo kukamatwa na dawa za hospitali zinazodaiwa kutoka kwa hospitali ya Bamba katika eneo bunge la Ganze na kusema watachukuliwa hatua kali kisheria.
Tumenunua madawa hii Kilifi, kila siku nikitembea naambiwa hakuna madawa. Wizi wa madawa umezidi kwa hospitali zetu. Na yule mtu wa kwanza tumeshika juzi anatoka hii Tezo. Tumeshika mtu hapa Tezo ana duka la kuuza madawa hapa mahali. Tumemshika huyo dereva wa kaunti ambaye alileta dawa, wote wako ndani, wataenda kotini wiki hii.
Mung'aro pia alitoa onyo kwa wale wanaoiba dawa kwamba chuma chao ki motoni, kwani wakipatikana watakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Aidha, Mung'aro alitangaza kuwa wamepokea mashine za matibabu ambayo yatasaidia wakazi wa kaunti hiyo.
Wale kama unajua wewe ni mwizi wa madawa hospitali, zako zimefika. Maanake sasa mimi mwenyewe nitatembea. Vifaa tumeanza kuleta. Ijumaa wiki hii tumepokea CT scan ya kwanza Kilifi County. Wiki hii itakuwa inafanyiwa mazoezi. Jumatatu nitafungua. Mambo ya Mefi kwenda kupigwa picha sijui wapi itakwisha kuanzia Jumatatu wiki ijayo.
Kwingineko, baraza la wazee katika kaunti ya Migori wamewataka wazazi kuwafunza wanao maadili mema badala ya kuwaruhusu kutumia mitandao ya kijamii kuwadhihaki viongozi wa kisiasa.
They should be law abiding because what has been taking place in Kenya here, though we blame the government, but the government is also right because the government has to protect its citizens and the citizenry. You cannot abuse a president or any other person in authority and he goes scot free. So this young generation have to be tamed.
Aidha, wazee hao walidai kuwa wamejitokeza kushirikiana pamoja na serikali kuwatia vijana nidhamu na kueneza amani vijijini.
Wazee hawa wenzangu, tusaidiane pamoja ili kila mahali tulipo tuone ya kwamba amani imekuwepo. Tutaungana na serikali ili tuweke amani kila mahali tuko. Inaweza kuwa kwa kijiji, inaweza kuwa kwa location, inaweza kuwa kwa wilaya. Lazima tuone ya kwamba tuna amani sehemu hizo.
Baraza hili pia liliwakashifu baadhi ya wazee wanaowakashifu vijana kwa kutumia matamshi makali na kutaka uwajibikaji wao kwa kukosoa vijana hao. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.
Na